Mental strength. Mental strength. Luka sura ya 5, sura ya 11 mstari wa 5. Maandiko inasema, akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani akamjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha kufungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Verse number 8 inasema, na
Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba,
kwa vile asivyoacha.
ataondoka na kumpa kadri ya haja yake.
Asante. Asubuhi ya leo nimeanza somo kuhusu mental strength, na kwa research yangu nikagundua Wakristo wengi wako very weak in terms of mental strength yao, na nitakuwa nafafanua sana. Ni kwa sababu watu wengi wa kiroho wamejifundisha kila wakati vitu vingi ni vya kutiwa moyo. Nikasema leo asubuhi ya kwamba life is a composition of challenges, whether you are spiritual or you are not. Be in anointing selling church or water selling church, life is a composition of what? Challenges. That means you cannot survive on earth without challenges. They are real. Na watu wengi wanavunjika moyo sana kuliko vile walivyotarajia kile walichotaka. Na imefanya leo wachungaji wengi wamekuwa kama mabroka. Wao ndio wanaongeaga na Mungu na watu wanakuja ibada, wamepimiwa vijiroho ambavyo wao wanadai ni vya Mungu katika vipimo vya vijichupa. Wameomba wao kwa sababu watu wengi wanataka kutiwa moyo, watu wengi wanataka kushikwa mkono, watu wengi wanataka kuambiwa inawezekana, na watu wengi wanataka kuambiwa hakuna changamoto wakiwa kanisani. Lakini ukweli ni kwamba maisha ni composition ya changamoto. Mwaka umeanza, ile gia unaanza nayo, iwe mambo ya kiroho ama mambo yako, inamata sana. Kuna watu wanashindwa si kwa sababu ni wa kushindwa, lakini kwa sababu nia yao iko weak. Msukumo wa ndani umekufa, msukumo wa ndani hauna nguvu ya mtu kuamka asubuhi na ajitume. Hauna msukumo wa kutokea kazini hata aongeze masaa mawili matatu kando na masaa yake ya kawaida. Hana ule msukumo wa kutaka kufanya vitu kwa viwango ambavyo sio vya kawaida. Na nikasema asubuhi ya kwamba siku moja one of my sons akaniambia mke wake anafanya law, sheria, na ameanguka mara mbili mitihani kwenye panel ya whatever school of law, na akasema nimuombee ili mke wake anapoenda awamu ya tatu apite mtihani. Nikamwambia hakuna maombi hapa. Na ninataka nikuambie my argument ni kwamba kama watu watapita mitihani ya professionalism through prayer, then that qualification doesn't have professionalism. Mitihani lazima upate sawa. Na nikamwambia mke wako akipita mtihani ya be a qualified lawyer through prayer, I cannot hire her Katika maisha uvielewe, havibebwi na maombi, havibebwi na mafuta. Nikamuuliza, na wale ambao wanaenda kufanya hiyo mitihani na hawana wachungaji watafanyaje kupita mitihani hiyo? Wanangu, uongo hautakufikisha mbali. Maisha ni real, changamoto ni real. Utatiwa mafuta, ukishaoga yanaondoka, lakini maisha ni real. Haleluya! Utapewa maji, ukishakunywa yaishe. Maisha. Nikamwambia huyo kijana yangu, ambia mke wako asome sana, ajue kila anachofanya. Nikamuuliza, na leo tukiombea madaktari, a neurosurgeon, a physician, a gynecologist ambaye anaenda kufanya mtihani ambaye utaproviwa na bodi ya hospitali kwamba yeye anaweza kupasua mtu kichwa, anaweza kupasua mtu tumbo kama anazaa, na tumuombee na apite mtihani, lakini hajui kupasua watu, basi huyo daktari ataua watu wengi sana, kwa sababu haitegemei sasa roho hapa, inategemea maarifa. Kakitu kadogo kasokoni tu, watu wa sokoni wameinuka kinyume na wewe, wakasongesha biashara yako, umeanza kulia. Nataka mwaka huu Mungu anisaidie niinue watu sugu, niinue watu sugu. Haleluya! Wale wanataka kubebwa bebwa, kanisa za mafuta ziko wabebwe, lakini mimi nataka kuinua watu sugu ambaye hata wakienda town pastor hayuko, ukienda mji ambayo mimi siko, wewe ni sugu, wewe si wa kulialia, wewe si wa kuogopa, wewe si wa kuhurumiwa. Hey! Utatiwa moyo mpaka maandiko yanasema, nipatie kile kijichuma. Maandiko yanasema yule mama ama yule mtu akaenda kwa rafiki yake, tuli kwenye Luka, akaenda kwa rafiki yake wakati wa usiku wa manane, akamwambia nimetembelewa na rafiki yangu lakini sina chakula. Na Maria sema alikuwa anajua huyo rafiki yake anayembishia ana chakula. Mtu wa Mungu, mafanikio katika dunia hii ipo. Ukiona watu wanaendesha magari na hauna gari yako ipo. Ukiona watu wanajenga, kujenga yako
ipo. Haleluya.
Akaenda usiku akabisha. Nani? Pastor Ratori. Nini? Naomba unisaidie 500. Nini? Pastor Ratori, naomba unisaidie 500. Yesu anasema yule mtu alipobisha mara kadhaa, yule aliyekuwa ndani akaamuka akasema, nimeshalala kitandani na watoto wangu na siwezi kuamka. Lakini yule mtu akasema, kwa sababu nimesikia yupo yule mtu, yuko na chakula kipo na mlango upo, nitabisha. Kama hatafungua mlango hatalala, kama hatafungua mlango hatalala. Ninatafuta watu mwaka huu, si watu wa kubisha mara moja na wanasarenda, si watu wa kubisha mara moja na simu ya pasta. Bisha.
Vitu vingine malizananga nazo ndio uniambie.
Haleluya. Bisha. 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 Wanaongea unabisha.
Unajua kuna watu in life kile kilikuleta Bungoma ufanyangi. Uliacha kufanya chenye kilikuleta, you are concentrating on what people are talking.
Uliacha kufanya kile ulikuja kufanya, uliacha kile ambacho ilikuwa ni maono yako. Sasa unaangalia watu wanasemaje, watu wamesemaje, nani amenisema, nani amenionaje. Kama utakaa kwenye environment hiyo, yule jamaa akabakia kwenye mlango, akaanza kubisha, akabisha mlango. Hiyo biashara yako inaweza kufanikiwa, tuendelea. Hiyo kazi inaweza endelea.
Anagonga, afungue anagonga, afungue anagonga. Yule mtu akajiambia, nikifungua mapema nitalala mapema, nisipofungua mlango sitalala, tutapoteza sote, nitakosa usingizi na chakula nitampatia. Maisha ya mafanikio ni kusumbua shughuli zako, ni kuwahi mapema. Jana ukuuza, unaamuka ni kama uliuza. Haleluya. Mental strength. Una akili ambayo inakuwa ama nia ambayo inakwambia kama umeazimia lazima. Na Waswahili wakasema penye nia, lakini kunaweza kuwa na penye njia na hakuna nia. Penye nia kuna, na kunaweza kuwa na penye njia na hakuna. Nitakwambia ni kwa nini. Unaweza kuona mtu amezaliwa kwa familia tajiri, unasiona opportunity hivi, lakini yeye baba yake ana magari, ana manyumba, lakini ni kijana la kwake ni kubwa, linakunywa saa ile likitembea linasikia gita zinakuja. Unasema huyu angekuwa baba yangu, ningezaliwa na huyu mzee. Yaani kuna njia lakini hakuna. Sasa katika maisha yako mwaka huu
unaona nini?
Maombi tumeyaomba, mifungo tumefunga, mikesha tumekesha, mafuta nimekutia, na chupa ingine iko hapa, hata mumemaliza juzi. Nina mipango ya kununua ingine. Hizi chupa kama hamuna nia tutazimaliza kwa maduka. Yaani kama hatutakuwa na nia, eti atapata biashara ya masupermarket, ya makanisa. Tunanunua tunamimina inaisha, hakuna kitu. Tunanunua ingine tunamimina, hakuna kitu. Kama kuna nia, hata kabla ya mafuta unachomoka. Hata kama hakuna anointing unachomoka. Hata kama hujawekelea mikono unachomoka. Hey! Yule mtu Yesu akasema mwenyewe, akasema itanibidi
nimfungulie mlango.
Unapisha. Watu wengi wanaacha vitu haraka sana. Watu wengi wanakata tamaa haraka sana, hata kabla hajaenda hatua chache.
Utasikia nakwambia, "Pastor, mimi roho yangu imechoka." Hebu nikusaidie. If you are doing something and it's not working, before you think about giving up, think about what you can do apart from that. Because even if you give up, you will expire while you are alive. You become more
poisonous. Kama hakuna kitu unafanya na bado uko hai. Kuamka asubuhi na hakuna kitu unafanya na bado uko hai. Na ndio maana nimesema life is a composition of challenges that you must handle. And the result is what we call either good life or bad life. Your life is a composition of the challenges that you handle, and the result is either good or bad life. Ukisikia mtu anasema fulani anachop maisha,
Hey, wewe, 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 wewe.
Ukiona mtu ameingia kwenye hoteli analeta cocktail, anakunywa cocktail yake, na wewe unapita hapo karibu na hoteli unatembeza njugu ama simusimu, na unajiambia kumbe kuna watu hii dunia walibahatika. Hakuna kitu cha bahati, hakuna kitu.
Unaanza maemotion zako na kukasirika na kutupa tupa maneno.
Kuna watu ukiona leo wanastarehe, akikuonyesha barabara amepitia. Some of you huwezi hata enda kilomita 1 kama hujainua mikono. Kuna watu the beauty of their life
is the pain and the sacrifice they have paid
to move, the ability to stand, the ability to press on no matter what matters, no matter the circumstance around you. Unajiambia nikiamua
nimeamua,
nikiamua kusonga.
Takuwa na Wakristo wa hizi tu ambao wanasimama, mimi naenda church basi na Bwana asifiwe sana. Mungu Baba, Biblia inasema ya kwamba ile pesa iliyokusanywa na maskini, iliyokusanywa na wenye dhambi, mali ya walevi, mali ya washarati, mali ya wenye dhambi, mali ya wasiomjua Mungu, mtapewa, mtapewa. Semeni tutapewa, tutapewa. Fungua Biblia yako. Bwana ameniambia mwaka huu kupewa, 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 kupewa. Magari za walevi mtapewa, pesa za wenye dhambi mtapewa, manyumba zao mtapewa. Do you know our God is the God of the same drunkard people you are talking about? Do you know the procedure is what matters? Do you know the procedure is what matters? A committed drunkard can succeed than a lazy Christian. A committed drunkard can succeed than a lazy. Who is walokole wanaotoka conference mpaka ingine? I receive, I possess. Oh my God, it shall be well this year. The man of God said that we are going to expand. Sasa kila mahali hiyo ni sawa of expansion. Are you expanding? Are you expanding? I am following up the prophetic word of my bishop for this year. And I'm praying God that God gives me grace to connect to that prophetic word through spiritual and commitment in terms of physical work. Ile maneno baba ameona, natafuta neema ya kufanya kazi ili nifikie viwango vya maono aliyonayo. Na wewe uchukue nafasi hiyo ya kutafuta neema ya kufanya kazi ili ufikie viwango vya kurejeshewa.
John chapter 16 verse number 33. I want to beg you to read for me.
Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
Ndiyo.
Ulimwengu mnayo dhiki,
Ulimwengu mnao dhiki,
lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Yesu anaongea na wanafunzi, anasema mambo haya ninawaambia mapema ili muwe na amani. Wapi? Siku ya usumbufu, siku ya changamoto, roho yako iwe na amani. Kwa nini? Ujue kwamba maisha ina changamoto. Is a composition of what? Challenges. Akasema jipeni moyo, uwe na moyo mkuu kama nilivyoshinda.
Alafu kama nilivyoshinda, tafsiri ya nilivyoshinda inamaanisha nini? Inamaanisha na Yesu pia alikuwa na changamoto zake.
Akashinda. Alikuwa na challenge zake, akashinda.
Hebu sikiza hii.
Yesu anazaliwa katika era ambayo
utakatifu ilikuwa kitu ya kuangaliwa sana, si kama leo.
Yesu anazaliwa siku ambazo utakatifu ilikuwa ni kitu ambayo ni hazina ya mtu. Mtu kujitunza ilikuwa ni hazina. Mtu kuishi maisha matakatifu ilikuwa ni kazi. Na si kama leo mtu akifanya dhambi anaenda church nyingine.
Praise the Lord, praise the Lord again, praise the Lord again. My name is Peter Testimony. My name is Prophet Peter Testimony. My name is Peter Anointed Power Man. And I thank God because when I came here, I felt the power of God moving this church, and I felt like I'll be joining you from today. Because the previous church I used to worship, I realized that God is not there. And I said, I don't want to waste my time. That's why I joined you here.
Dhambi. So siku za Yesu watu walikuwa wanahofia sana
morals zao.
Alafu mama ya Yesu anapata mimba si ya mwanadamu. So unaweza kuimagine Yesu anazaliwa hafanani na ndugu zake wale wa mwili. Mama yake amepata mimba, inasemekana ni Roho Mtakatifu. Katika dunia wanasema ni allegation, kwa sababu hakukuwahi kuwepo na mtu aliwahi kupata mimba isipokuwa ya mwanadamu.
Anagrow katika mazingira ya stigma, maana haeleweki. Ni mtu ama ni roho, ni mwanadamu ama si mwanadamu, na anagrow kwenye ile mazingira, anaanza kuhubiri Injili. Na ndio maana ukisoma Biblia, Yesu katika huduma yake watu wa kwao hawakumpokea sana, lakini haikuzuia Yesu kufanya makusudi ya Mungu. Ndio maana nasema kama nilivyoshinda na nyinyi mtashinda. Tafsiri yake ni kwamba kutatokea dhoruba, kutatokea changamoto, kutatokea mambo ya kuvunja moyo, kutatokea changamoto kwa maisha yako, lakini katika moyo wako azimia.
Challenges are real. Usidanganywe. Kama hii magari inaachiliwa tu,
Rebosakaka, rebosakataraba. I am about to release some cars here. I'm about to release some cars here. The Lord is telling me 2022, 5 cars are coming on you. Huyo pastor anayeachilia magari angekuwa na 10. Hamungefanya harambee ya kununua gari lake. Kuna mambo ya kiroho na kuna mambo ya real. Aha. Hallelujah. Oh my God, nilienda ibada. Huyo pastor wenyu hatabiri, hatugombani, hatugoogle. Huyo pastor anafundisha, mimi nataka mahali ambapo ukienda pastor anahubiri kidogo, anasema in the name of Jesus, woman stand, woman stand, woman stand. I expand you, I expand you, I expand you. Aujua na kupanua masikio ama makalio ama tumbo, they are just expanding you. Panuka. Misisimuko hiyo imewaacha walokole wengi wakiwa na shida zao pale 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 pale. How resilient are you? Some people seem to quickly bounce back from personal failure and setbacks, while others find it much more difficult. Kuna watu ambao wanachokanga haraka sana, na wengine hao ndio ninatafuta leo. Mtu ambaye haangalii changamoto yake, anaangalia matokeo. Akishinda itakuwaje?
Sema amen. Marko 10:46. Marko 10:46. Utalia mpaka lini? Utalia mpaka lini? Na hakuna mtu atakusaidia ya kutosha. Kile unahitaji ni ya kwako. Aha. Haleluya. Hakuna mtu atakusaidia ya kutosha. Kile unahitaji ni njia yako tu.
Kama kuna watu wanakupatia, kuna siku watachoka. 46. Watu wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na makutano makubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake akisema, Mwana wa Daudi, Yesu. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu, aliposikia ya kwamba aliye na suluhisho lake ndiye anapita. Aliposikia ya kwamba anayepita ndiye ana majibu yake, hakumuita na sauti ya kawaida.
Nimekuja kudiscourage mtu hapa kukata tamaa.
Nimekuja kudiscourage mtu hapa kuvunjika moyo. Miaka ya kukwazwa kwazwa imeisha. Miaka ya kuvunjika moyo imeisha. Akapaza sauti. Naye aliposikia kwamba ni Mnazareti, alianza kupaza sauti akisema, Mwana wa Daudi, Yesu,
ufanye nini?
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini akazidi kunyamaza sana. Naongea habari za mental strength. Aliendelea kunyamaza sana. Alifanya nini? Alipozuiliwa ndiye akajua kumbe anazuiliwa. Alipozuiliwa ndiye Kumbe anazuiliwa. Ukiona watu wanakusema sema, ukiona unapingwa pingwa, ujue mbele yako kuna asali. Ukiona wanaongea ongea, ujue kuna mahali unaenda. Alipoona wanamnyamazisha, akanyamaza sana.
Alifanya nini? Tuende na wewe pale.
Naye aliposikia kwamba verse number 48, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza,
Akasemaje?
Mwana wa Daudi.
Shida yako mtu wa Mungu ni yako. Acha kuvunjwa moyo na watu.
Tatizo lako ni lako, hali yako ni yako. Bartimayo alikataa kunyamazishwa na watu, maana alijua hawa wanamnyamazisha, wamempita pale akiwa kipofu, wamemuona na shida yake, hawakumsaidia. Na Yesu akishaondoka watabaki naye hapo hapo. Akasema raundi hii sitanyamaza, akasema raundi hii sitanyamaza. Mpendwa, usinyamaze.
Kama nitainua tu hata mtu mmoja, basi moyo wangu utafurahi. Mental, sijaanza kukupatia vidonge hapa, bado niko tu kwa Biblia ili ni ukompare na life yako. Wewe unaweza kupaza sauti mara ngapi? Ukisikia kitu yenye imevunja mtu moyo, hata ukisikia kanisani kitu yenye mtu anasema ati amekwasa naye na anatembea akiambia watu ati imemkwasa, unahurumiwa wewe.
Kukosa ule ujasiri kwamba changamoto imetokea, lakini lazima.
Mental strength is the capacity, andika hii. Mental strength is the capacity of an individual, the capacity, uwezo of an individual to deal effectively with stressors, vitu ambavyo vina weigh down. The ability to handle, the ability to deal with the stressors, pressure and challenges, and perform to the best of your ability, irrespective of the circumstances in which you find yourself in.
The ability or the capacity of an individual to deal effectively with stressors, pressure, and challenges, and perform to the best
of your ability. Irrespective of the circumstances in which you find yourself. Building your mental strength is fundamental to living your best life. Tunataka tuhakikishiwe ndio tujaribu kitu. Ama watu wengine wanangojianga, wanaona mtu fulani amefanya kitu imefaulu, na wao ndio wanafanya nini? Wanaanza yao. Utakuta Bungoma kuna lot of competition, unnecessary competition. Mtu akianza kufanya kitu kifanikiwa, everybody want to do it. Everybody want to do it. Mental strength involves developing daily habits. Mental strength involves developing daily habits that builds mental muscles. It also involves giving up bad habits that hold you back. Mental strength involves developing daily habits that builds mental muscles. It also involves giving up bad habits that holds you back. The question is, what are these bad habits?
Lazima
mtu ambaye unataka kufanikiwa katika maisha yako ujue vitu ambavyo vinasababisha unashindwa. You must know your weaknesses in life. Before anybody else tells you this is a problem, you must be able to know it's a what?
It's a problem.
Ukiuliza rais wa nchi anatawala nchi hii aje, atakwambia kuna watu wanamuongeleshanga.
Kuna watu wanaongelesha rais wa nchi hii, wanamshauri, wanamwambia tumeenda on the ground baba, na hii ni mbaya na hii achana nayo. That's how we perform. Unakuwa mtu ambaye unaweza kurekebika, unakuwa na uwezo wa kutaka kujua shida hii, what are the bad habits ambazo ninafanya and I want to succeed. How many hours do you sleep as a businessman or a businesswoman? How many hours do you sleep? What time do you wake up?
Mental strength is something that is developed over a time by individuals who choose to make personal development a priority. Mental strength is something developed over time by individuals who choose to make personal development a priority. Mtu ambaye alikuja Bungoma na hataki michezo.
Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye alikuja Bungoma hataki nini? You cannot travel those 600 kilometers to Bungoma and make jokes here. Unakuta mtu anaendesha pikipiki, anasimamisha, anaanza kuangalia wamama. Hey, ona vile mama amenona. Hey, watu wananonanga. Rafiki yako anakuja town kuangalia mili ya wanawake na kwao.
It is something that is chosen by people who take personal development a what? A priority. How far do you want to reach in life? Kwenye Luka 19:5 alipoona Yesu anakuja kupita kwenye mji wake, naye ni mtu ambaye alikuwa anatoza watu ushuru, alikuwa na tabia hazikubaliki, watu hawatampatia nafasi, angebuka appointment wale wadogo hawangemruhusu. Zakayo akaulizia Yesu atapitia njia gani, wakamwambia. Zakayo alipojua hatapokea opportunity, akauliza Yesu atapita njia gani, wakamwambia. Akakimbia mbio, akapanda juu ya mti mkubwa, akasema hata kama haiti nakataa, hata kama watu wangenizuia, nitatumia advantage ya mtu kumuona Yesu.
Resilience. Resilience. Enda uangalie picha za president wetu His Excellency 2007 akifanya kampeni wakati mmoja alimuendorse. Enda uangalie vile alikuwa anakaa. Nenda uangalie kama leo. Watu wanatengenezwa. Singojea hapa vitu at receive. Receive. Nimeenda ibada tapasa hapo nigusa, haya njoo. Niendelee na ibada nikugusa, alafu tuendelee, usikwaswe na hiyo. Mental strength is the capacity of an individual to deal effectively with stressors, pressure and challenges and perform the best of your ability irrespective of what circumstance in which you find yourself in. Nafikiria niko mahali pa mental strength can also be called resilience, and resilience is a word borrowed from an engineering, where it refers to ability of a substance or object to spring back into shape. Hiyo ni kizungu kali sana. Mental strength can also be called resilience. And resilience is a word borrowed from engineering, where it refers to the ability of a substance or an object to do what? To spring back into shape.
Sijui kama tungekuwa na spring hapa ningekuonyesha. Unasukuma, unaifinya, inarudi chini. Ukitoa mkono, maisha inakusonga, lakini haukubali kuondoe katika nafasi yako.
Mental development involves number 5 things. Mental development involves 5 things that as I name them.
I'll be finishing, then we'll get to the next level. Number 1, positive thinking. Number 2, anxiety control. Number 3, visualization. Number 5, goal setting. And number 5, attentional control. You finished?
No.
Mental development involves around 5 things. Number 1, positive thinking, anxiety control, visualization, goal setting, and attentional control. Are you through? Huh? I'm too fast. Let me try to adjust my speed. Number 1, mental development involves around 5 things. Number 1, positive thinking, anxiety control, visualization, goal setting, and attentional control. You got it? Positive thinking. This is where unajiumbia imani ya possibilities. Twende kwenye maandiko. Umeandika zote? Ama nirudie? Just be comfortable, tell me, pastor, repeat. Can I repeat? Nangojea mtu akusema nirudie. Nirudie? Huh?
Yes.
2 Kings 5:10. Nirudie?
Yes.
Mental development involves around 5 themes or things, whatever. Positive thinking, anxiety control, visualization, goal setting, and attentional control. Second Kings chapter 5 verse number 10. Naye Elisha akampelekea wajumbe akasema, enda uoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika akaondoka akasema, tazama, nalidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. Verse number 13. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa usingalitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, naye nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Habari za Naamani, he was a commander of a Syrian army. Anaambiwa na kuhani, enda unawe mara 7. Hata hakumuongelesha, alituma wajumbe na akamwambia enda uoge mara ya 7. Resilience. Enda uoge. Mara ya kwanza hakuwa safi, mara ya pili hakukuwa safi, mara ya tatu hakuwa safi. Akiondoka alikuwa na nia tofauti. Unaweza kushindwa kwa nia yako. Positive thinking. Mtu akiwa na nia inawaza vizuri, kuna kuwaga na msukumo ndani yake wa possibilities. Hallelujah. Hallelujah. Nilikuwa naongelesha mtu mgonjwa nikimshauri na kumtia moyo. Akaniambia, pastor, nyinyi mniache tu mimi nitakufa. Nikamwambia watu wake hakuna haja niombe kwa sababu tayari ashakufa tayari, mind yake ishakufa, ni mwili bado inapumua. Positive mind. Unaenda kufanya chenye unafanya, mawazo yako inakuambia aje. Don't look at your age. Don't look at what you have in the account. Siangalie miaka yako, siangalie chenye ulipoteza. Nia. So resilience ina involve ama mental strength ina involve 5 things. Number 1, development ina involve positive thinking, anxiety control. Kuwa na uwezo wa kutokuwa na wasiwasi. Anxiety control ni kwamba you don't allow, what is that wasiwasi kwa Kiswahili? Kwa Kiswahili kingine wasiwasi, ukubali roho ya hofu kutake over Focus yako. Anxiety. Yaani Mungu anatupenda tu sana. 2 King chapter 2 verse number 1. Naongea habari za mental strength, niko kwa sehemu ya resilience. Nimesema pale mwanzo ya kwamba life is a composition of what? Challenges, and you must handle them. Maisha yana changamoto na ni real. Iwe kwa ndoa, iwe kibiashara, iwe kihuduma, kama vile tunasema kwa viwango vyovyote maisha yana changamoto. Lakini lazima uwe tayari katika mawazo yako kushinda hiyo changamoto. Haleluya. Ndio maana Yesu akasema kwenye Yohana 16 mstari wa 33, Yesu akasema maneno haya. Yesu akasema, haya nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu anakonfirm kwamba katika maisha ya dunia hii changamoto zipo, lakini katika viwango vyote vya changamoto anasema tutashinda kama alivyo. So hii inanisaidia kuelewa ya kwamba katika maisha ya kawaida haya ya jamii, mama, jambo ndogo lisikuondoe kwa ndoa yako. Baba, jambo ndogo lisikuondoe kwa ndoa yako. Changamoto ziko, lakini Yesu amesema kama alivyoshinda, kama alivyo na wewe, kama tunamfuatia Yesu na Yesu alishinda, hata wewe. Hiyo kusema iko chini sana. Nasema kama Yesu alishinda na wewe unamfuatia Yesu, hata wewe. Sema nitashinda. Sema mara ya pili. Sema mara ya tatu. Sema mara ya nne. Sema mara ya tano. Sema mara ya sita. Sema mara ya saba. Sema nitashinda. Usiogope chochote. Yesu aliyesema maneno haya ni mwaminifu. Yesu aliyesema utashinda. Wakati mwingine mambo inaweza tokea hata kwenye ndoa yako, inaweza tokea kwenye jamii yako. Usiangalie kile kinaongelewa, sikia ahadi ya Bwana Mungu. Nimesema pale mwanzo ya kwamba watu wanaweza kukufanya venye wanataka, lakini masaa inafikanga na Mungu pia anataka kusikia kwa nini wamekusema. Kuna masaa mama itafika kwa ndoa yako, watu wakaongea vile wataongea, na Mungu pia akataka kusikia kwa nini wanaandama huyu ndugu. Ninasema kuna masaa yatafika, Mungu atataka kusikia conversation ya maadui zako. Mungu atataka kusikia vile wanavyopanga. Akamwambia Musa kwenye kitabu cha Hesabu 11 ya kwamba nimesikia maneno yao, nimesikia vile wamesema kukuhusu, nami nitakuja kufanya sawa sawa na nilivyosikia. Nakuja kuwashika mikono leo. Hiyo hali haitakuweza, hiyo changamoto haitakuweza, hayo mapito haitakuweza, hiyo vita haitakuweza, hiyo hali haitakuweza, hayo mabaya haitakuweza, kile unapitia kitakuweza, kile wametega kwa njia yako. Hebu niseme tena, siwezi kushindwa. Na useme na wewe huwezi kushindwa. Ninasema huwezi kushindwa. Hata wakilala wameota, hata wakuite majina, hata wafanye kolabo zao, hautashindwa. Ninasema hautashindwa. Nasema hautashindwa. Sema siwezi kushindwa. Hiyo ndio roho ya hii nyumba. Hatuwezi, hata adui ya ngurume kama simba, hatuwezi. Yesu akasema ziko changamoto, lakini jipeni moyo ndani yangu, maana kama nilivyoshinda. Yani formula ya ushindi usitafute kwa hesabu. Formula ya ushindi usitafute kwa science, hapana. Mwangalia Yesu tu, angalia Baba kama alivyoshinda. Amesema kama alivyoshinda, alishindaje? Angalia mbinu ambayo Yesu alitumia kwa ndoa yako, kwa huduma yako, kwa maisha yako, na wewe.
Sema kwa sauti kubwa, nitashinda. Sema nitashinda. Waote wasiote, wakupige vita wasikupige vita, wakudharau wasikudharau, wakuite majina wasikuite majina, nasema tunashinda.
Kuna masaa yanafika Mungu anaanza kujitetea. Kuna masaa yanafika Mungu anaanza kujitetea. Wewe umwangalie Mungu. Na katika maisha nataka uwe na amani. Vitu vyako ni vyako. Vile vya kuondoka vitaondoka. Hata ukivishikilia vitaenda, lakini vya kwako vitakaa. Sema sishindwi. Sema bila uoga. Sema kwa sauti kubwa. Sema bila wasiwasi. Sema kwa maisha yangu. Nataka uniangalie, achana jirani yako. Ukiona mtu anafanya vitu crazy, hiyo ni yake, wewe niangalie. Ukimwangalia unamfanya anaacha kusema. Sema sishindwi. Sema mimi siwezi kushindwa. Sema kwa ndoa yangu sitashindwa. Kwa biashara yangu sitashindwa. Kwa huduma yangu sitashindwa. Umewahi kujua kwa nini maadui wanaongeanga? Umewahi kujua watu wanaongeanga sana? Ni kwa sababu isipofanyika venye wanataka, inabidi wakukoroge ufanane na wao. Usiwajibu. Ukiona wanaongea, wanataka mpoteze wote. Usiwajibu. Wewe mwachie Bwana. Wewe mwachie Mungu, utashinda. Nasema utashinda kama Yesu alivyoshinda. Na wewe siangalie watu, siangalie vile wanasema. No. Ukiona watu wanaongea kuhusu ndoa yako mama, na bado mko na mume wako, wacha kusikia maneno yao. Si bado mnaendelea, si ndoa bado iko, si anakuita sweetie, si anakuita babe. Achana na maneno. Kile kinafanyanga mtu anaongea ni kwa sababu kila alifikiria kijafanyika, analala akiota kuta hakuna na iko. Aone umefunga duka anakuta umefungua. Aone umeparara ndio umepigilia. Aone umekata tamaa ndio unasonga. Wanangu tunasonga. Wanangu mtasonga. Wanangu utasonga. Hiyo biashara yako itasonga. Hiyo ndoa yako itafanikiwa. Wapende wasipende, ninatangaza katika anga hii, nasema utashinda. Nasema utashinda. Nasema utashinda. Nasema utashinda. Nasema utashinda. Waliona kazi yako imeisha, wakafikiria utakopa. Waliona kazi yako haipo, wakafikiria utaishi kwa madeni. Lakini Mungu ni nani? Unaendelea. Waliona utalala njaa, unakula ukibakisha. Walifikiria utaenda kwa kukopa, bado unaendelea, hujawakopesha. Ninatangaza kwa jina la Yesu, wanangu, neema ya Bwana iko. Na mwaka huu, wapende wasipende, utashinda.
You may be seated. Formula ni moja, mwangalie Yesu. Kwa maisha yako formula ni moja, mwangalie Yesu. Kwa ndoa yako formula ni moja, mwangalie Yesu.
Ukijenga nyumba kama hizo pila unaona hizo green, tulikuwa tumejenga masanduku ya mbao, tukaweka chuma na tukakorogea. Ile siku hiyo pila ilikauka, hizo mbao tuliotoa, hizo mbao zilikuwa hapo tuliziondoa. Ni nzuri lakini hazifai nyumba ikiisha. Kuna vitu lazima vitaondoka kwa maisha yako.
Kuna vitu lazima vitaondoka kwa maisha yako. Nasema kuna vitu lazima vitakuondokea. Kama finishing itafanywa, kama kuna finishing itafanywa, lazima kuna mbao zitaondolewa. Kama nilivyoshinda.
Hii inaitwa strong mentality.
Kama nilivyoshinda,
Tunamfuata aliyeshinda.
So kushindwa sio tena, hatubahatishi tena, si mambo ya kupapasa papasa, kushinda.
Kuna viwango usiende. Ha? Kuna viwango usiende.
Kuna mtu mimi siwezi kujibishana na yeye kwa sababu kiwango yangu. Mtu mwenye mnaishi naye kwa ploti moja ama village moja asikudharau. Kama angekuwa na nguvu kuliko wewe, angekuwa anaishi hiyo mazingira. Mumeenda. Haleluya. Kama kuna mtu mnashare naye landlord, mnalipa the same rent, asikudharau ikakuvunja moyo. Kama ni mkubwa
kuliko, hangekaa hiyo ploti.
Nataka utoke baada hii leo ukisikia kama hata ile mlango ni ndogo kupita.
Ile mlango ni ndogo kupita. Usikie unaweza kwenda masafa marefu sana. Usikie unaweza kwenda viwango ambavyo sio vya kawaida.
Sio vya kawaida.
Elisha, 2 Kings 5, 2 Kings 2. Elisha akaambiwa na wana wa manabii, hapo unaenda utaachwa, maana huyo jamaa ni kama atachukuliwa. Elisha akawaambia taarifa hizo mimi nazijua, kile unachoniambia nakijua, kile unachoniambia nina taarifa zake, lakini process ya kuinuka kwangu lazima itimie. Process yangu ya kwenda juu lazima.
Akafika Betheli,
akakuta watu wakamwambia, unajua utaachwa? Akasema ninajua, mniache tu nimfuate huyu mtu, hata kama anaondoka nifuate huyu mzee. Wale watu waliovunja moyo Gilgali hawakwenda naye Betheli, walibaki. Nasema maisha ya changamoto ni kama event. Christmas ni event, imeisha mpaka Disemba tena. Maisha ya changamoto baba yangu ni ya muda tu, ikiisha unaenda viwango vingine. Wale walikula kuku tarehe 25 na wale hawakula Krismasi, Krismasi imefanya nini? Changamoto ni event, zinakuja na hata kama zitaki kuondoka, masaa ikifika zitaondoka. Wakaenda Jordani. Wale watu waliokuwa Betheli hawakwenda naye Jordani, walibaki. Akasonga Yeriko, akasonga, akavuka ng'ambo ya pili, viwango ambavyo maadui zake hawezi kwenda. Inafika masaa lazima kuwe na mpaka katikati ya watu wanaomaanisha kwa maisha na wasio. Lazima ujiwekee mpaka. Watu ambao wanajua kule wanaenda na watu wamesha.
Usiponitembelea hospitali nikiwa mgonjwa haiwezi nivunja moyo, maana hata ukuji kunitibu.
Usipokuja kwetu nimefiwa haiwezi nivunja moyo, maana ukuji kufufua mtu wa kwangu. Halo, haleluya. Kuna vitu vya muhimu kuliko kutembelewa. Kuna vitu vya muhimu kuliko kuhurumiwa. Ndio maturity. Akasema nitamfuata. Walipovuka ng'ambo ya pili, strong mentality, wamebaki peke yao. Anaangalia nyuma, hakuna mtu anamfuata. Anaangalia kulia, hakuna mtu anamfuata.
Labda hujaelewa argument hiyo. Inamaanisha tunaishi dunia ambaye watu husikia wakiwa safe sana wakiwa katikati ya watu wengine. We live in the world of numbers and majority.
So inakuwa ni shida kufuata mtu na watu wote wamemwacha. Elisha anafuata, watu wote wamebaki, wanavuka ng'ambo ya pili mpaka wanapiga njia kwa mguu. Tafsiri yake ni kwamba hakuna hata mtu wa kuwabeba na chombo wavuke Yordani. Anamfuata tu, wanafika ng'ambo ya pili, maji inafungana, hakuna mtu wa kumtia moyo. Masaa ya kutengenezwa hauhitaji kutiwa moyo, masaa ya kuinuka hauhitaji kutia moyo, maana kuna watu ambao unadhania wanakutia moyo, kumbe wanataka kile unachotaka wewe. Akaenda peke yake. Aliposimama magari yakaja.
Elijah was not taken in the midst Of multitudes.
Hakuinuliwa akaenda mbele za watu, hakuinuliwa watu wote wakimuona, walisikia atainuliwa na akaondoka, na wakasikia aliondoka, lakini hawakuona. Lakini aliyemuona akiondoka ndiye anachukua kitambaa. Niko na habari njema leo katika jina la Yesu. Haijalishi hali yako inaongea nini, haijalishi maadui zako wanaongea nini, si kazi yao kuona, sio kazi yao kuona. Wanaweza kusema, lakini sio kazi yao kuona. Elisha alipochukua nguo, Elisha alipochukua kitambaa,
Alirudia ile njia aliyoendea, kapata maji yamefungana,
akaangalia yale maji, akasema iko wapi Mungu wa Eliya? Kapiga maji,
maji ikafunguka.
Akakutana na kikundi cha watu wa kwanza ng'ambo ya Yordani, wakamwangalia vile anaongea, wakasema si roho ya Elijah imemwangukia. Kile tunaingia mlango kutafuta si watu, tunakuja kutafuta roho ya Mungu. Hiyo roho ikuangukie mwaka huu, kwa ndoa yako ikuangukie, kwa biashara yako ikuangukie, kwa njia yako ikuangukie. Haleluya! Kile tumekuja kuchukua ni spirit. Akatoka Yordani akaenda Yeriko. Wale wana wa manabii waliokuwa Yeriko walipomwangalia,
Kuna kitu nimesikia niseme. Unajua Elijah alikuwa na one of the sons, alikuwa na mtu kabla Elisha aliyekuwa anamtumikia. Alishindwa kuchukua mantle kwa sababu hakuwa mwaminifu. Elisha akawa na mtu, enda uangalie kama kuna mvua. Akaenda mara ya kwanza, akarudi akakuta kuna. Kaenda mara ya pili, akarudi akasema. Akaenda mara ya tatu akasema. Huyo ndiye alikuwa the first son of the prophet Elijah. Umemwona mahali? Umeona huyo mtu akipokea mafuta? Tunamwona huyo mtu alipotelea kwa Biblia. Utafute muda unisachie huyo jamaa alitumwanga kwenda kuangalia mawingu. Aliporudi akasema ni kama mkono. Nitafutie huyo mtu. Elisha naye akapata mtu anaitwa Gehazi. Hebu nitafutie Gehazi baada ya Elisha. Alikufa ukoma wa Naamani.
Kuna watu mama, mkifanya kazi kwa viwango sawa
ni marafiki zako,
lakini ukianza kuinuka
wanafanyika maadui.
Kama kuna mtu alikufuta kazi ama mtu alikuchekelea, atakuangalia hivi
na nywele zinamsimama,
anasema ningejua kwamba huku ndiko unakokuja, ningejua haya maisha tunaenda kuishi, ningefanya ushirika.
Hebu nikuonyeshe kitu kabla nimalizie. Kuna quotes tatu ama ile nilisema sijasema kwa ibada iliyomalizika. Sikusema hiyo. Kuna misemo nilisema. Nitakupatia moja kwa sababu ya muda tu. I can be changed by what happens to me, but I refuse to be reduced by what happens to me.
Mtu mmoja akasema hali yangu inaweza nibadilisha. Unaweza gonjeka, sura yako ikabadilika. Unaweza kuwa na changamoto za pesa mpaka ukabeg, lakini anasema I refuse to be reduced by my challenge. Nakataa kupunguzwa na changamoto yangu, nakataa kupunguzwa na mapito yangu, nakataa kupunguzwa na ile hali ambayo ninapitia, kama Elisha alivyokataa stori za wana wa manabii na akarejea nafasi, akarejea na manto, akarejea akiwa na kijiti kwa mikono.
Na wewe katika jamii yenu ambaye watu wote hata walisahau kama uko Bungoma, unaweza kurudi kwa hiyo kijiji na ushuhuda.
Ninasema unaweza kurudi kwa hiyo mtaa na ushuhuda. Mungu amenifanyia mambo mengi na wewe anaweza kukufanyia. Ukarejea kwa ile kijiji ulitoka kwa miguu kilia, ukarejea pale unatembea, na unatembea si kwa sababu una shida, ni kwa sababu gari lako umeliacha pembeni. Kuna vitu ambavyo ulivitamani na ukasikia kama haiwezekani. Endelea kumwamini Mungu, masaa yanafika. Hiyo kijiji ulitoka kwa mguu, utakuwa ukiingia hiyo kijiji ulitoka kwa mguu, utakuwa ukiingia hiyo kijiji, utakuwa ukiingia hiyo kijiji.
I don't believe in defeat. Hapana, I don't believe in defeat. Mental development revolves around 5 things. Number 1,
positive thinking, anxiety control, visualization, goal setting and attentional control. Na hapo ndio niliachia. Usiwe mtu ambaye kile watu wanafanya kinyume chako kina arrest your attention. Katika historia ya dunia mpaka leo, watu ambao huwa wanataka ku arrest attention ya watu ni wachawi.
In the history of the world, kama kuna mtu amehamia hapa town na wale wanakimbianga usiku wanaitwa Tingiza jirani yako mabega hiyo, msimulize kama msikia swali yangu. Tingiza jirani, muulize, aulize swali yangu. Wale watu wanakimbianga usiku wanaitwa Wachawi, si wachawi. Wanaitwa mlozi. Wanaitwa kwa lugha yako muvini. Sasa muvini akitoka huko, sitaki kutaja village maana inaweza kuwa hivi ukasema nimesema kweli kuna wachawi. Huyo mtu ametoka village amekuja hapa town na mnaishi kwa flat. Mahali pa kukimbia hakuna. Mahali pa kuruka miti hakuna. Mahali pa kufuga chui hakuna. So unaweza kuta tu asubuhi mtu amekuja kwa gate. Yaani kile wanataka ni watu wa uchawi. Huwa inafanya mchawi anajisikia vizuri kama watu wana kila mtu anasema ai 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 ai, hii mavi yote ai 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 ai. Umeenda ama mmekuja hapa? Tena nakula chakula yenye anajua inaweza toa mavi mbaya.
So akisha pupu kwa gate mnaanza kushangaa. Yeye akija mnashangaa anacheka sasa.
Kwani hii naye ni kitu kubwa? Hii si ni kitu, si ni mavi tu. Kwani ni nini? Ai ai ai. Na huyu si ni mtu mzima? Nasema si ndio?
Kila mnashangaa kwake ndio kawaida. So mtu ambaye ana strong mentality haangalii vitu ambavyo vina arrest attention yake. Attention ni nini kinakamatanga attention yako? Kuna watu ambao watakiingia kwa nyumba yake, zile ringtones ambazo ukiwa kwako jirani akiongea unasikia jirani anaongea maneno anacheka, unaenda kubisha.
Wewe msinisengenye. Yaani wewe kitu yenye inakuvutanga tu ni watu, hata ukiona watu wanaongea mbali na wanakuangalia, unaona hiyo mdomo, unaona kama wanasema hiyo, wanasema Robert, hiyo ni Robert, hiyo ni mimi wameniita.
Na hata hawajakuita. Unless attention disruptors, vitu ambavyo vinakamata attention yako.
Umewahi kusikia hii? Mtu akikufa kwenye familia ambaye anategemewa sana, what happens? Huwa wanatafuta mtu ambaye ana hekima kubwa sana ku break the what? The news. Aongelesha watu ili akiwaambia waikubali. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu anaweza kuwa anaendesha gari na apigiwe simu na cause accident. Attention control. Unapatikana kwa changamoto and you don't lose your steering of life. Can still go on.
Wewe ni chuma. Wewe ni chuma. Wanakuita majina kwa hiyo familia na unazaa first born. Kuita majina pa second born. Wamekuita majina third born. Wamekuita majina unazaa fourth born.
Alafu unaenda nyumbani kwa kina bwanako unauliza, bado mna shida? Wanasema bado. Mwambia ngoja nitawazalia mtoto namba 5 anaitwa Maneno.
The four C's, C ya cat. The four C's of mental strength. Number one, control. You don't lose focus. The four C's of mental strength. Mtu ambaye ako strong mentally, he doesn't lose what? Number two, C number two, commitment. The amount of force you release and follow up in what you do for results. Ile msukumo
yenye unakuanga nayo ili upate matokeo yaliyo sawa. Ile msukumo unatumia, ile msukumo unatumia ukingojea matokeo. Tumesoma mtu wa namna hiyo kwenye Biblia,
anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo.
Alipoona Yesu amezungukwa na watu akasimama akaangalia hivi, akasema hawa ni wengi simpati. Akasema Yesu mwana wa Daudi, force, rehemu. Yesu hakusikia, akasema mara ya pili, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu.
Yesu akasikia, lakini mara ya tatu watu wakamnyamazisha. Akaona Yesu ameangalia ni kama amesikia,
akaongeza volume. Walipomnyamazisha ndiye akaongeza sauti, Yesu.
Haleluya. Mko hapa? Yaani ukitoka hapa kwenda kufungua kazi yako na unaona watu wanaongea, baba uko relevant. Kama ulikuwa unatembea hivi, jaribu kubadilisha style kidogo. Mwambie bado tuko tu. Hata kama mnasema tu ya Tuko.
Haleluya.
Kama kitu haina maana mtu ana ukiona umejaa kwa mdomo ya mtu, basi wewe pia umejaa. Uko sawa. Ukiona watu hawakusemi,
Force yenye unaweka, msukumo ambao unaweka juu ya kile unataka, si ya kuondolewa.
Hata watu ambao ni serious hawanaga muda wa kuangalia vitu vyenye unafanya. Idlers ndio wanachunguzanga watu. Mtu ambaye ako busy hana muda wa kuangalia vitu zako.
Ile msukumo ambayo unaweka, si namba 2, ni commitment, force ambayo unaweka kwa kazi yako, force ambayo unaweka kwa biashara yako, force ambayo unaweka kama ni kwa ndoa.
Si lazima uhagi mke wako mkiwa kwa nyumba peke yake. Kuja mama. Kuja. Mimi ndio bishop wako. Ya. Nikisikia kumhagi hata hapa nafanya nini? Namhagi tu. Lala mama lala. Lala baby lala. Baby lala baby baby. Nasikia harufu nzuri hapa. Tunaenda. Tukifika kwa gate nasimamisha gari, namwambia mama please welcome where? Sasa hii kitu mtu mwenye anafanyanga haimsumbui.
What of force released and follow up
in what you do for result. This was with Elisha.
Hakukubali mtu yeyote apunguze focus yake ya kila alitaka kwa baba yake wa kiroho. Hakutaka mtu yeyote apunguze msukumo aliyekuwa nao ili kuchota neema iliyokuwa juu ya Elisha.
Number C number 3, challenge. The third C, challenge. This is where you aim to handle challenges and aim to see change and you expect result without fear.
This is where you aim to handle challenges and you aim to see change and you are expected results without fear. Challenge. Una uwezo wa kupigana na changamoto yako mpaka uone matokeo
ambayo umetarajia. Nimesema asubuhi na wanangu, naomba rudie. Kuna watu aina ngapi? Kama unaniona na ni saa 8, ni saa 7, sema unaniona tukiwa nimesema watu wangapi? Kama unaona sema ni wangapi? Mtu wa kwanza ni mtu ambaye ako in category ya carrot form. Carrot. Unajua carrot kwa Kiswahili? Karoti. Mnajua karoti? Hii ya red, eh? Ni red ama ni orange? Mnajua carrot? Carrot ukichemsha maji moto kabisa iboil na uweke ndani, inakaa kama ugali ugali. Huwa inakuwa soft. Ama kama carrot imewashinda kwa Kiswahili, hebu tutafute jina lingine. Ama unaweza kuwa Mtu aina ya bread au mkate. Ukiweka mkate kwa chai moto, mkate ina
Yeyuka.
Umeelewa? Nataka ujitafute wewe ni mtu gani kwa watu watatu. Mtu wa pili ni egg, mtu ambaye ako na tabia ya mayai. Mayai ukiweka ndani ya maji moto inakaukia ndani, inasema nje sitoki. Hawa ni watu ambao akiamka asubuhi mvua imenyesha, anasema eje senjata. Vile kimeumana kinaumania ndani. Alafu mayai ikishakauka ndani inaliwa. Number 3, unaweza kuwa in form of majani chai. Majani ya chai ukiipata kwa meza huwezi kuikula, huwezi kuilamba, huwezi kuitumikia. Lakini ukiweka kwa maji moto inabadilisha maji moto inakuwa strong tea. Aha. Ninatafuta mayai hapa, natafuta mkate na natafuta majani. Wangapi mayai? Mnakaukianga ndani. Wangapi mkate? Ikiumana tu mayo. Nitaanzia wapi? Wangapi majani chai? Yaani ukiwekwa ndani ya moto, ukiweka ndani ya hali, badala ile hali kubadilishe wewe, unabadilisha hiyo hali. Unasema nimeingia kwa hii boma na nikakuta my first brother in law hajaoa ama ndoa akifukuza, wa pili hakai na mke, lakini hii ya kwangu full stop, hapa nitakaa. Nisaidie kwa Kibukusu, esese hapa nimekaa, esese hapa nimekaa, hapa nimefika, nimekaa. Shout it louder. Ana anyolere, eh? Si useme bila kuongea ongea na aibu.
Sana niyo nolese.
Esese anonolere, esese mai, esese anonolere senjata.
Senjata.
Na kama siendi, na kama siendi, ungekuwa unaendelea, na kama siendi nasema siendi.
Nene hachata senjata.
Nena hachata nesenjata. C ya nne. Nimesema ziko the four C's, ndio? C number 4, confidence. This is where you believe you can get positive results and you never give a chance to giving up. Confidence. C ya nne ni ujasiri. Unajiambia hata kama sina kile nahitaji kuwa nacho, lakini siwezi kushindwa. Confidence, ujasiri. Ujasiri hii imepotea kwa watu wengi sana. Hizi vitu nakutajia ndizo zinachochea mentality yako kuwa strong. Confidence. Yesu anatokea wakati wa jioni, wanafunzi wake wamemwacha. Akaona hakuna chombo pale ufuoni na boti iliyokuwa imesalia wanafunzi wameondoka nayo. Yesu akakanyaga juu ya maji na maji ikambeba. Peter alipomwona Yesu akasema, kama wewe ni Yesu, niambie na mimi nifanye nini? Nitembee juu ya maji. Peter akatoka kwa maji, akatoka kwa chombo na akakanyaga kwa maji. Maji ilimbeba ama haikumbeba? Alafu baadaye nini ilifanya Peter akarudi chini? Kama hujui. Ha? Kilichofanya Peter akarudi chini, ukirudi kwa the four development, mental development revolves around 5 things. Kilichofanya Peter akarudi chini ni attention control. He did not allow his spirit to focus on what Jesus told him. Attention ya wale watu waliokuwa na yeye kwa chombo, wakasema na wewe pia. Yaani ni kama Yesu, wewe pia unatembea juu ya maji kama Yesu. Alipoangalia yale maneno, ni kweli yeye ni Peter kama hawa. Doubt ikamuingia. Ukishindwa kucontrol attention ya watu, utakuwa na mashaka hata mahali unaweza kushinda. Utakuwa na mashaka hata mahali penye una ushindi wako. Aliposikia manong'ono ya watu, aliposikia maoni yao, akaona ukweli ndani, akaanza kushuka. Yesu akiwa juu ya maji, napatia Peter mkono juu ya maji, na Peter anatokea. Ni kumaanisha uzito wa Yesu na wa Peter wote haukuzama. It was the same weight. Jesus kushika Peter mkono na inuke, uzito ya Peter na Yesu moja same weight. Hakuna uzito iliongezeka. Kile kilifanyika ni Yesu aliconnect tu imani yake kwa Peter.
Peter akainuka. Tafsiri yake ni kwamba if you remain connected to Jesus Christ, no matter where you are, you will never go down.
They can call you names, but you cannot go down. Kama umejiconnect kwa Yesu, haijalishi kile unapitia, haijalishi kile unaona, you will never.
I am about to finish. Have we gone through the four? Now let me finish by this. How do we develop mental strength? Namaliza hii. Utajengaje ule ujasiri katika maisha yako? Tunaishi wakati ambapo kumekuwa na magonjwa na economy imekuwa na matatizo, watu wameathirika sana. Lakini lazima ukule na lazima ukunywe, lazima ulipe nyumba na lazima uishi, lazima ufanye biashara zako na upate matokeo. Replace negative thoughts with positive ones.
Uanze kuwaza.
Yaani hivi mimi nawapea dosi zingine hapa nzito. Hii mafundisho yote kweli. Naona bwana sasa maandiko inasema Zakayo akashuka na akashuka. Funga Biblia yako. Watu waliokupandia juu ya miti watashuka.
Sema kushuka.
Hiyo si ubiri.
Replace negative
thoughts with positive ones. Negative thoughts can be as a result of where you was brought up. Mtu anaweza kuishi na maisha ambayo iko na negative mentality kwa sababu ya mazingira yenye azaliwa ndani. Hakujua uzuri wa maisha ni nini, hajui birthday ni nini, hajui kupendwa ni nini, hajui kuambiwa uko smart ni nini. Ama mtu anaweza kudevelop negative mentality kwa sababu ya circumstances zenye ako ndani. All of us can be victims of negative minds. All of us. Kuna mtu anaweza kudevelop negative mentality kwa sababu ya experience, negative experience ya maisha yake. Akawa kila kitu kikitamkwa anakiona kwa ubaya kwa sababu ya experience ya maisha yake.
So how do you replace?
Hiyo imekuja tu. Tembea na watu ambao wako na positive mentality. Walk with the right people.
Ukitaka kutune mind yako ianze kuwaza vizuri, tembea na watu ambao wanawaza
vizuri. Na hii nimeisema many times. Watu wa Mungu, kuna watu wakubwa sana wako jela kwa sababu ya mahusiano na watu wabaya. Paulo akasema bad company corrupts good moral. Ukianza uhusiano na mtu yeyote, the first communication yenye anaongea na wewe for the first 1 week, you are able to know whether this person should be your friend or he should not be your, whether to retain him or drop him.
You can. Kuna ndoa zimeharibika leo kabisa
kwa sababu ya nini?
Mahusiano. Ndoa imeharibika kabisa.
Unamwangalia mama aliyekuwa anakuita na sweetie, si yule. Unamwangalia mume mwanaume ambaye alikuwa anakuambia babe, si yule ulikuwa unafikiria.
Mahusiano ya watu wabaya. Mtu akishakuwa na mahusiano ya watu wabaya, wanaanza kucorrupt pattern ya mawazo yako. Your mind is a product of what you listen to. Mind yako inaformiwa na kile ambacho unasikia kikiingia ndani yako. Mind yako inaanza kuprocess whether it is true or not true, whether to work on it or drop it. So kile unachosikia na environment unayokaa ndani.
Nilienda kijiji fulani nikiwa nanunua mawe ya hii church ya foundation somewhere. Tunanunua hii mawe mnaita nini? Hardcore. Asubuhi saa 4. Nienda na lori, tunachagua mahali kuna mawe. Na nikakuta watoto. Mtoto wa miaka kama 4, 5 years amelewa. Katoto kakatoshana hivi.
Kamelewa kabisa asubuhi. Kauliza mama fulani, na huyu mtoto ni kama umekuja pombe. Akasema hapa hakunanga chai, hii kijiji hakuna chai. Hiyo ndio watoto wanafanya. Si mbali na hapa. You can even go on foot. Hata yule driver tulienda naye na lori ni mlevi, lakini akaacha ulevi yake. Hii kamgusa. 4 years kamekuja hapa. Habari zenu? Kumbe pia ulevi inapatianga mtu maneno hata kama ni mtoto. Kanaongea, nikauliza na katoto kadogo. Kanaongea maneno mengi, kuna kitu kinakachochea. Sasa achana na huyu. Aka kamekunywa. Kidogo tukakuja toto twingine karibu tutatu. Tuote tuko. Hey! Sasa kale kalinimaliza tu nguvu kabisa, ndio imeanza kurudi juzi. Kalikuja. Hawa wanaongea. Kakapanda kuna mawe hapo kama rock. Kakakuja. Unaweza kununua mawe? Sawa. Katoto ka. You know my son Sama? Hiyo size.
So mind yako inaweza kuwa corrupted na watu ambao
hata sasa ukifanya dhambi na nikukemee, ukienda kwa watu ambao ni wabaya, they will try to tell you my rebuke is not good. Huh? You can take what I teach here positively if you work with the positive people. And you can take what I teach here negatively if you work with negative minded people. That's the reality. I cannot force you to love me. But if you work with negative people, they will change even what is positive into what?
Negative.
Inaitwa decoding.
They will interpret to you.
Hapana, hiyo pastor amesema nini?
The place.
Ukienda kazini asubuhi unaendanga ushindwe. So ukitoka asubuhi unaenda kazini unajiambia naenda kupata nini? Wateja.
Ukiamka asubuhi hata kama una pesa una chochote, unajiambia today is a good day. I know my God is going to work for me. Kesho unaondoka hujapata, unasema jana sikupata lakini leo.
Mtu wa Mungu, if you are negative minded, you will eventually give up in life. Utakata tamaa katika maisha yako. Positive mind. Unaona possibility kwa maisha yako. Unaona uwezekano wa vitu katika maisha yako. Hata kama kuna ugumu, unajiambia hapa lazima. Nataka niombe. Pastor, mimi ni wale watu hatuvumiliangi. Mimi ni wale watu tunakata tamaa haraka sana. Mimi ni wale watu nasikianga kuchoka haraka sana.
Huwezi fanya kitu kwa muda mrefu kikakusumbua, unaachana nacho.
Nasema hii nimefanya ni kama si mkono yangu. Hii ni kama siwezi. Wacha nijaribu ingine. Nikipata watu niwaombee kabla sijaombea mtu mwingine. Wale watu ambao una roho kidogo sana. Una roho kidogo sana. Kuna watu uliwawacha mahali ukatoka, sasa wako vizuri, unatamani ungerudi hapo. Kuja. Una roho kidogo sana sana. Kuna vitu ambavyo umewacha in life, ukiangalia wale uliwacha hapo, they have gone very far. Njoo. Inua mikono yako. Roho yako ni ndogo. Kuna mtu amebaki huko nyuma. Watoto mtulie tafadhali, tumeanza maombi. Don't play when we are praying. Please. Roho yako ni ndogo. Kuna vitu vingine ukihoji moyo wako vimeharibika tu kwa sababu ya lack of that patience, endurance. Kuna vitu ambavyo vimeharibika kwa maisha kwa sababu ulishindwa tu kuvumilia kidogo. Roho Inakuanga kidogo.